Migusotime.
Ebana, mambo vipi mshikaji wangu? Mimi naitwa Mkaka Knows wa Swahili Spotlight. Ndoto ya kila mmoja kwenye dunia ni kumiliki mpunga mrefu sana ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa poa. Kila mmoja anatamani kuwa tajiri namba moja duniani. We all know that sio kitu rahisi.
He's going to win the White House in 2024.
Who do you think will win the White House in 2032? Which type of AI? Transformers or the future?
Sasa kuna huyu tajiri namba moja duniani Elon Musk, pamoja na kumiliki pesa nyingi sana, bado mama yake mzazi Maye Musk anaishi kwenye career ambayo alikuwa anaiishi kabla hatujamtambua mwanaye kama tajiri namba moja duniani. Still ameendelea kutembea kwenye stages tofauti tofauti akifanya fashion, jinsi ambavyo anafanya catwalk, huwezi amini kama mwanaye ndo yule anayemiliki zile ndinga za Tesla. Amekaa kwenye industry ya fashion miaka 50. Nafikiri watu ambao mmekuwa mnajihusisha na masuala ya fashion, mmekuwa mnajihusisha na masuala ya nutrition pia, Maye Musk linaweza likawa sio jina geni sana kwenye masikio yenu. Lakini kama umekuwa ukifuatilia biography ya Elon Musk, kuna uraia wa nchi tatu tofauti: South Africa, Canada, Amerika. Lakini Elon Musk kazaliwa South Africa, baba yake pia kazaliwa South Africa, kipindi hicho alikuwa ni engineer, na babu yake Elon Musk pia alikuwa ni mwanajeshi South Africa. Tunaweza kusema tajiri namba moja duniani ni Mwafrika. Vipi kuhusu wewe mshikaji wangu, ukijaliwa kupata punga mrefu sana ambao unaweza ukafika hata level ya Elon Musk ukawa hata tajiri namba 5 au 10 duniani, hatuwezi kufahamu, utamzuia bi mkubwa wako asifanye kazi gani?
Migusotime.